Tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2017. Naitwa Harris Kapiga na kukaribisha katika Clouds Habari. Mtu mmoja akasema kwamba usiku hata uwe mrefu kiasi gani, lazima asubuhi tu itakuja. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Mwili wa mwanasiasa mkongwe na mwanamke wa kwanza kugombea nafasi ya urais nchini Dr. Anna Senkoro unatarajiwa kuzikwa Jumamosi wiki hii katika makaburi ya viongozi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Ni mama shupavu na mwanamke wa kwanza kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka 2005 kupitia chama cha APPT Maendeleo, Dr. Anna Senkoro ambaye amefariki dunia hapo jana katika hospitali ya taifa Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Clouds TV imefika nyumbani kwa marehemu Dr. Senkoro na kuzungumza na waombolezaji.
Ni mtu ambaye alikuwa na upendo sana na watu, alikuwa mcheshi kwa kweli. Nashindwa hata kujieleza vizuri zaidi, ila kwa ujumla msiba umetugusa sana.
Alikuwa ni mcheshi, alikuwa na roho nzuri, alikuwa na ushirikiano na wengine. Alikuwa ni mtoto mkarimu sana, mchangamfu. Kwa hiyo tunamwombea Mungu amweke mahali pema peponi.
Kaka wa marehemu akaeleza ratiba ya maziko.
Tunatarajia kwamba marehemu atazikwa hapa Dar es Salaam katika makaburi ya Kinondoni, sehemu ya VIP, na ibada ya kumwaga marehemu itakuwa ni pale ambapo walikuwa wanaumini, ambapo ni katika kanisa la Winners Chapel International Dar es Salaam Banana Ukonga.
Viongozi waliokuwepo msibani hapo wakamzungumzia marehemu Dr. Anna Senkoro.
Ni huyu ni mwananchi ambaye anaishi katika jiji langu la Dar es Salaam. Sana kuja kwa mambo mawili, kwanza kama mwananchi wangu katika jiji langu la Dar es Salaam, lakini jambo la pili kama mwanadamu mwenzangu, lakini na mtu ambaye nimemfahamu kwa muda huu wa hivi karibuni, na mtu ambaye amekuwa ni msaada wa kunishauri hapa na pale.
Licha ya kuwa mshirika tu, pia alikuwa ni daktari wa kujitolea. Pale kanisani tuna dispensary. Sasa alikuwa hayupo pale full time, halipwi na mtu yoyote, lakini anahudumia wananchi wote, sio washirika tu.
Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group wanatoa pole kwa familia na ndugu wa marehemu Dr. Anna Senkoro.
Hakuna aliyeletwa duniani kuzurura, kila mmoja amekuja na kitu chake maalum cha kukifanya, na ukikifanya hicho kitu lazima uweze kuacha alama na ukumbukwe wewe. Utakumbukwa kwa nini? Mgogoro wa kifamilia umetokea katika moja ya familia wilayani Temeke baada tu ya ndugu yao kusadikiwa kwamba kupigwa na kusababishiwa kifo na mume wake anadaiwa kuwa ni askari wa jeshi la polisi mkoani Mara, na huku sababu au chanzo cha kifo chake kuwa zikifichwa. James Latu yeye ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Sophie Kesi.
Ni simanzi imetawala ndani ya familia hii. Machozi ya wanafamilia hawa ni kifo cha binti yao marehemu Kijakazi Shaban maarufu kwa jina la uigizaji Zamzam, aliyefariki usiku wa kuamkia mwaka mpya mkoani Mara. Kwa mujibu wa ndugu wa familia, wanadai binti yao alipigwa na mumewe siku chache kabla ya kifo chake, ambapo baada ya marehemu kuona hali inazidi kuwa mbaya huku usiri ukitawala, aliamua kujipiga picha majeraha na kuwatumia ndugu zake.
Nimeshuhudia maiti ilivyokuja, tukaifungua, tukaangalia, anabaka sehemu hii kwenye kwapa, anabaka hapa, anabaka kubwa hapa kwenye kiuno, anabaka lingine hapa, alafu na kwenye shingo kama mtu ambaye aliyekabwa.
Yaani inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu, tukio la ajabu limefanyika. Na ndio maana sisi kama familia tulikuwa tuna mashaka, na ndio maana tunatafuta msaada wa polisi jinsi gani ya kufanya. Lakini basi tuliporudi tena kwa RPC, RPC akatueleza kwamba daktari yuko Tanga, mara anakuja, msubirini kidogo, taarifa zake hazikuwa sahihi na yeye.
Utata wa kifo hicho ulianza baada ya ndugu hao kutaka kujua chanzo cha kifo, huku mume wake akikosa majibu sahihi. Waliamua kususia msiba hadi hapo siku ya jana walipoamua kumzika marehemu wilayani Kisarawe.
Kuna mamangu mdogo mwingine akamuuliza, hivi mpaka kufikia marehemu anaugua muda wote huo, mpaka kufikia hatua hiyo mbaya iliyofikia, kwa nini usitueleze sisi wanafamilia tukajua nini tunafanya? Akakaa kimya, hakuwa na jibu la kujibu, kainamia chini anajifuta jasho.
Lakini ninachokiomba mimi sina uwezo na sina nguvu. Nyinyi ndio serikali wa kunisaidia mzee kama mimi, mwanangu kwenda kupigwa mpaka anakufa. Naomba wanangu, niko chini ya miguu yenu, mnisaidie, mnisimamie mpaka nijue mwisho wa mwanangu kitu gani. Naye anasema sisi Wachaga mimi nitatoka tu, yeye na ndugu zake. Ndugu zake hapa hawakuzika, wametoroka, wameondoka.
Clouds TV imezungumza na kamanda wa polisi Temeke ambaye amekiri kupokea taarifa hizo, lakini tukio halijatokea katika eneo lake na hivyo hana majibu ya kutoa.
Uchunguzi ulishafanywa Musoma, lakini naweza kufanya uchunguzi mwingine ukafanyika kama ndivyo, lakini tunajua sasa siwezi kusema chochote kwa sababu askari huyu na mtu ambaye ni marehemu amefariki hayuko kwenye himaya yangu. Kwa hiyo siwezi kusema chochote kuhusiana na habari ya tukio hili.
Sisi kama serikali ya mtaa, baada ya mazishi ya jana, leo tulikuwa tunatafuta mazingira, tumeitisha kikao cha kamati ya mtaa ili tuone tunafanya nini, kwa sababu kwanza nataka tukae na familia tuone malalamiko yao, kwa sababu sasa hivi hapa kilichojaa ni manunguniko, na kubwa zaidi ni kukosa imani na mamlaka yenye dhamana.
Tumezungumza kwa njia ya simu na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mara kulikotokea tukio hilo, na hii ndio kauli yake.
Kuna askari amefiwa na mke wake, lakini sio kwamba amemuua, hakuna kitu kama hicho. Haya ni maneno tu labda ya mtaani, kwamba yule mama alikuwa amelazwa hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara Musoma. Taarifa za awali za kutoka kwa hospitali ambao ndio wao wanathibitisha madaktari waliomwattend, yule mama alikuwa na tatizo la wanasema vidonda vya tumbo, lakini kabla hapo alishapita hospitali mbalimbali kutibiwa ugonjwa, alikuwa na ugonjwa malaria kali. Hizo picha ungezipata huko kwa daktari hapo hospitali alipokuwa amelazwa, ndio ungeweza kuziulizia, lakini picha za kuchukua tu mtaani.
Madiwani nchini wametakiwa kuwa watulivu kufuatia kauli ya waziri mkuu hivi karibuni kufuatia kufutwa kwa posho ambazo hazipo kisheria zikiwemo za madiwani ili kuchochea maendeleo, wakati jitihada za kuzungumza na waziri mkuu zikiendelea. Rachel Chizoza yeye ameandaa taarifa ifuatayo inayosoma kwako na Tamimu Adam.
Kauli za viongozi zinapotolewa, kila mmoja huwa na mapokeo yake.
Kufikiria kuendelea kuwabinya kwa kila njia ni kutaka kuwatuma waende kinyume na utendaji, ni kuwataka kuwatuma wafikirie hata kutafuna fedha za miradi. Serikali hii kama inashughulika vizuri na masuala ya kiutumishi, inapaswa sasa kuwaza kufikiria kumlipa diwani.
Kauli hiyo ya diwani wa Tabata Patrick Asenga imekuja baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kufuta posho ambazo hazipo kisheria, ambapo Clouds TV imezungumza na meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita ili kupata mtazamo wake.
Hili jambo la posho za madiwani zimekuwa ni changamoto, tumelipigia kelele kwenye alert, tumeliongea sana kwamba angalau ipande. Sasa kama tu, hata hiyo posho tu labda mtu anakwenda kukaa kwenye sitting allowance siwepo na vitu vingine, itakuwa ni shida. Lakini tayari naamini tumekaa na tumeongea na waziri mkuu, amekwenda Songea, akirudi tarehe 9 tutaweza kukaa kwenye ofisi tukaangalia namna gani ya kuweka hili jambo sawa ili isilete shida.
Kiongozi huyo akawataka madiwani nchini kuwa watulivu.
Na niwaombe madiwani nchi nzima waendelee kuwa watulivu, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunaliweka jambo hili vizuri ili siku ya siku wajue kwamba kesho yao itakuweje. Naelewa baada ya kauli ya juzi imewachanganya na imewakatisha tamaa sana, lakini nataka niwaambie kwamba yanaweza kuwa sawa baada ya kuwa tukishakaa tukajadili kwa pamoja, haya mambo yatakwenda sawa kabisa.
Kiini cha tamko hilo ni kauli kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi, ambaye pia amezungumza na Clouds TV.
Zimefutwa posho hizi kwa sababu hazizingatii sheria, hazizingatii usawa. Watu wanakusanya, mnakwenda kukaa wakubwa wachache, mnapitisha posho zenu za kujigawia nyinyi wenyewe. Hilo jambo sio sawa. Lakini pia posho ambazo walikuwa wanalipana manispaa za Dar es Salaam hazifanani na posho wanazolipana manispaa nyingine katika maeneo tofauti ya nchi.
Miongoni mwa posho zilizofutwa ni zile za madiwani za kuchochea miradi ya maendeleo pamoja na posho za vitafunwa.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limedhamiria kupunguza vitendo vya uhalifu wa kutumia silaha na unyang'anyi kwa kiwango cha asilimia 10 mpaka asilimia 15 ndani ya mwaka 2017. Taarifa ya Salumu Mwenye Mkuu inasomwa kwako na Asia Matona.
Ni kwamba ni matukio wanapoyafanya tunawajua hao wahalifu, ustahili yake ya kuiba, mainforma wanavyotusaidia kutupa taarifa, huyu ndio kapiga.
Hiyo ni kauli ya kamishna wa polisi kanda maalum Simon Sirro alipokuwa akielezea namna ambavyo jeshi hilo linavyopambana na uhalifu jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mkakati wake kwa mwaka huu. Kuhusu tukio la uhalifu lililotokea jana eneo la Mikocheni likihusisha watu watano wanaodhaniwa ni majambazi, Kamanda Sirro amesema katika purukushani ya kurushiana risasi, watatu kati yao waliuawa.
Kwa hiyo hao waliofanya tukio walionyang'anya pale milioni 26 naamini walinogewa na hizo fedha, kwa hiyo wakaenda kufanya ujambazi kule Mikocheni. Kama nilivyosema jana, moto mkali ulipigwa kwa nguvu zote, basi ikawa bahati mbaya Watanzania wenzetu watatu wakawa wamefariki pale pale, na hiyo silaha ambayo ni pistol iliweza kukamatwa ikiwa na risasi 4.
Wakati huo huo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeelezea kuongeza kiwango cha ukusanyaji wa mapato ya serikali kutokana na makosa mbalimbali yanayofanywa na raia.
Lakini mwaka jana tumeweza kukusanya takribani bilioni 23.06. Kwa hiyo utaona makusanyo yameongezeka sana kwa mwaka jana.
Katika operesheni ya kupambana na uhalifu ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa siku za hivi karibuni, jeshi hilo limefanikiwa kukamata bastola 2, magari 4 ya wizi pamoja na zana zingine kadhaa za kufanyia uhalifu.
Madereva na makondakta wa daladala mkoani Morogoro wasitisha kutoa huduma ya usafiri mkoani humo leo kufuatia kupandishwa kwa ushuru mkubwa na halmashauri ya wilaya hiyo. Merina Robert ameandaa taarifa ifuatayo, inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Shughuli za usafirishaji wa abiria kwa njia ya daladala zimesimama kwa muda ndani ya halmashauri ya manispaa ya Morogoro kufuatia mgomo ulioendeshwa na madereva wa usafiri huo kupinga idadi kubwa ya ushuru wanaotozwa na halmashauri hiyo. Wakizungumza na Clouds TV, baadhi ya madereva akiwemo mwenyekiti wa madereva hao Michael Mungi anaeleza namna ambavyo ushuru huo usivyo rafiki katika kazi yao.
Sisi tunachojumuika nacho sisi madereva wa daladala huwa tunalipaga ushuru wa stendi tu, ambaye stendi ni moja ya mjini ambaye thamani yake ni shilingi 1000. Sasa hii 2000 waliokuja kuongeza waliongeza wao.
Kitu hicho sisi hatukitaki, sababu mtu kazi unakuwa unawafanyia wakubwa, ujifanyii wewe. Bosi anataka kipande, gari anataka mafuta, baada huku unatakiwa ushuru. Kwa kitu kama hicho hakiwezekani, ndio maana watu wamegoma.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo ameuagiza uongozi wa halmashauri hiyo kusitisha ushuru huo mpaka watakapokutana na wamiliki wa vyombo hivyo pamoja na madereva ili kufanya makubaliano ya pamoja.
Mimi nawaomba msichukue sheria mkononi. Sasa hivi mabasi ya mkoani yameshaanza kuingia, tunayaona yako nyuma yenu. Fungueni njia, na mkurugenzi, wewe ndio meneja wa Msafi Holding, huu ushuru usitishwe kama nilivyokuambia asubuhi.
Abiria ndio wahanga wakubwa wa mgomo huu na hapa wanaeleza namna unavyowaathiri.
Hivyo hichi kitendo kimeniathiri mimi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kutoka hapa mpaka mjini kwa bodaboda ni kiasi cha shilingi 1500. Wakati huo huo nimeshalipa daladala kiasi cha shilingi 400. Kwa hiyo kwenda mjini leo inanitakiwa nilipe 1900.
Hii ni mara ya kwanza kwa mgomo huo kufanyika mjini Morogoro kwa mwaka huu, ambapo awali uliwahi kufanyika mwezi Agosti mwaka 2016.
Asante sana Tamimu Adamu, na kama ilivyo kawaida, mwewe jicho lake pia huwa halifumbi, siku zote linakuwa linaangalia. Leo jicho la mwewe limeona nini? Nikukaribishe tuungane na jicho la mwewe.
Ndugu zangu, mwaka huu wa 2017 mwewe hakupanga kabisa kuruka huku na kule, kuhangaika na mashimo tena kama haya. Yeye alitaka aruke aangalie mambo mengine ya kuisaidia jamii, sababu alidhani kuwa mashimo madogo kama haya kwenye barabara za jiji yote yameshatengenezwa, lakini wapi, shughuli pale pale. Sasa ona shimo hilo, ona, umeliona eh?
Shimo hili lipo karibu na hospitali muhimu kwa ndugu zetu wanaosumbuliwa na magonjwa ya macho, yaani hapo ni CCBRT. Shimo kubwa kweli kweli barabarani. Sasa waendesha magari wanateseka, wanaotembea kwa miguu wanateseka, bodaboda nao wanateseka. Kwa ufupi ni mateso katika barabara hii. Wahusika kuendelea kubakia na shimo hili ni jambo baya sana, ambalo mwewe asingependa shimo hili liendelee kubakia hapo bila kurekebishwa, maana halileti picha nzuri. Mwewe anawaomba wahusika, fanyeni mpango wa haraka ili shimo hili lisiendelee kusumbua watumiaji wa barabara hii tena kwenye eneo la hospitali, siyo vyema. Mwewe ni muoneshaji tu, utekelezaji siyo kazi yake. Yeye anaruka zake sasa huyo.
Punde mimi na wewe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.